Familia moja huko Narok inalilia serikali kuwasaidia kuopoa miili ya wanao wawili waliosombwa na mafuriko. Watoto hao wawili waliokuwa na miaka 5 na 7 walizama na maji ya mto Siaipei uliofurika wiki moja iliyopita. Watoto hao walikuwa wakivuka daraja eneo la Ndebes wakielekea kumtembelea dada yao mkubwa. Wakazi wamerai serikali kukarabati daraja hilo ili kuzuia maafa zaidi. Wapiga mbizi wa kujitolea na takriban wanakijiji 100 bado hawajafa moyo na wanaendelea kusaka miili ya watoto wao licha ya mvua, baridi na hatari inayowakabili.
Hiyo siku hiyo kisa ilitokea, nilikuwa nyumbani, nilikuwa napeleka mgonjwa hospitali, na hiyo mgonjwa alikuwa ni mama yao. Alafu ripoti ikakuja watoto wamepotea, lakini hao watoto walikuwa wamekuja mahali tulikuwa tunakaa na mgonjwa. Wakati walikuwa wanatoka hapo, ndio waenda kwa sister yake mahali alikuwa anakaa, ndio walifika kwa mto wakateresa wakaanguka.
Watu wameenda katika huu mto, nikiwa mmoja, mtoto wangu alienda katika hii mto, pia wengi wengine. Kwa hivyo tunaomba serikali kwa upendo watusaidie, watuwekee daraja, kwa sababu watu wengi wanaishi kule ng'ambo wakivuka. Kwa hivyo hata saa hizi tuko na miili mtoni, watoto wawili walienda kuanzia siku ya Jumatano mpaka saa hizi hatujapata, bado tuko katika mto, tuna shida sana. Kwa hivyo serikali itusaidie.
Na tunaomba sasa hao MCA na serikali watusaidie kutafuta hii miili, tangu imeenda imemaliza wiki kwa mto haijapatikana. Tangu jana ndio tulipata watu wa divers wakakuja kutusaidia, mpaka saa hizi mwili haijaonekana. Kwa hivyo sasa tena leo tumerudia mtoni kutafuta mwili.